Watu wawili wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya Tabora mjini wakituhumiwa kujihusisha na biashara ya usafirishaji binadamu, kwa maana kwamba walikuwa wakimsafirisha mlemavu mmoja wa viungo kutoka wilayani Urambo kumpeleka nchini Kenya kwa ajili ya kumfanyia biashara ya kuombaomba. Katika shauri hilo namba 26 la mwaka 2020, wakili upande wa Jamhuri Tito Mwakalinga ameieleza mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Tabora mjini kwamba Regina Elias na mwenzake Masuke Nyanda wanadaiwa kukamatwa huko wilayani Urambo Septemba 9 mwaka jana wakimsafirisha Shija Mabula ambaye ni mlemavu kwenda nchini Kenya kwa ajili ya biashara ya kuombaomba. Kwa mujibu wa hakimu mkazi wilaya ya Tabora mjini Sigwa Mzige, kufuatia utashi wa kisheria, watuhumiwa wote wawili wataendelea kusalia rumande hadi tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka huu kesi hiyo itakapotajwa tena. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.